Ndivyo hivi visa ambavyo vimeshuhudiwa katika siku za hivi karibuni kwenye mwondoko ambao umezua maswali chungu nzima miongoni mwa Wakenya kuhusiana na chanzo na kina cha hatua hiyo. Takriban shule 40 zikiwa zimeteketezwa katika muda wa mwezi mmoja uliopita na serikali ikiwa imetoa ratiba ya mapumziko mafupi kwa wanafunzi. Wachanganuzi wanahoji kwamba ni nafasi murwa kwa wanafunzi kutangamana na walezi wao pamoja na jamii ili kujihoji na kufafanua mustakabali wao. Aidha, kuna hisia kwamba wengi wa wanafunzi wamechukua mkondo wa kuchoma shule kutokana na malezi mabaya, haswa pale ambapo wazazi wanaonekana kuzembea katika utendakazi wao.
Hao watoto wakija nyumbani, kila mzazi akikalisha mtoto wake chini, amwambie, "Mwanangu mpendwa, ukienda shule na uchome hiyo shule, ujue mimi sitakuja polisi kukuona, mimi sitakuja kotini, na mahali utapelekwa mimi sitawahi kuja."
Kulingana na Edward Zinga, kuna athiri wanafunzi kwa kupoteza wakati na kusalia nyuma kimasomo, na hivyo ni wakati kila mshikadau amakinike iwapo analenga kuboresha kizazi cha kesho.
Ni vizuri pia kuelezea watoto wote wakikuja sasa hii midterm break, katika ibada ya Friday ile watakuja kama ni msikiti, katika ibada ya Saturday kama ni kwa kanisa, katika ibada ile itakuwa Sunday kwa makanisa mengine. Ningeomba pia waongee na wao na waambie mmekuja hapa na mnarudi shule, vile tu wanaombewa wakirudi shule, waambiwe tunawaombea mrudi shule, na mjue ya kwamba mkienda kuchoma shule sisi hatuna imani na nyinyi.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari majuzi, Wizara ya Elimu ilitoa ratiba ya muhula mfupi kwa wanafunzi haswa wa shule za upili kuanzia Ijumaa tarehe 19 Novemba hadi 23.